Manzese Darajani. Tumeendelea kuhakikisha kwamba hamasa zinaendelea. Hamasa zetu zinaelekea tarehe 20. Tuhakikishe kwamba wanasimba tunaujaza uwanja, lakini pia tununue tiketi kwa haraka, kwa kuwa tunajua Simba haina jambo dogo. Kwa hiyo kama Simba haina jambo dogo, utakuja kushtuka kuanza kufuatilia tiketi muda umekwishaisha. Kwa hiyo sasa hivi tiketi zinakwenda kwa kasi, tuko katika hamasa, na kama hivyo unavyojua kwamba wanasimba jambo letu kama tunavyofahamu wanasimba, jambo letu haliwi kidogo, na hususan kuelekea michuano mikubwa kama hii. Kwa hiyo tunaamini kabisa hakuna kinachoharibika.
Kuna watu walikuwa wanadai kwamba rangi zile zinazotumika kwenye African Football League ni rangi ambazo sio nzuri. Kwa upande wako wewe zile rangi umezitazama kwanza?
Tena hapo umenigusa. Zile rangi ni rangi za njano. Sasa sisi tuna maswali ya kuwauliza wenyewe, wanatumia zile rangi wakiwa na maana gani? Lakini sisi tukiulizwa, sisi zile rangi zimewekwa na kafu, na zile rangi maana yake pia inajulikana wakiitaka kuijua, lakini sisi tunahakikisha kwamba wasitutoe kwenye lengo. Sisi tunaenda kwenye michuano mikubwa, tunaenda kupigana na wakubwa wenzetu. Ye mwenyewe Al Ahly anajua akija katika uwanja wa Mkapa atoki, hilo jambo analijua. Sisi tunaenda kuvunja rekodi ya kumfunga hapa na ugenini. Sisi tunaenda kumuondosha katika michuano hii ya African Football League.
Ali, tuzungumze kidogo pengine kule, wewe ni msemaji wa grupu lako lile la wanasimba kindakindaki.
La Simba kindakindaki.
Pengine labda kuna hamasa yoyote ile ambayo wana group wanakuhamasisha?
Hamasa ni kubwa sana. Hamasa ni kubwa kwa kuwa wana kindakindaki wanaelewa ni nini kinachoendelea. Wana kindakindaki ni wanahusiana na nchi yetu ya Tanzania, lakini wengine wako nje ya nchi wanajua Tanzania kunaendelea kitu gani. Kwa hiyo hamasa ni ile ile kwamba wanahakikisha wanatoka mikoani, wanatoka nchini kwao waliko, wanakuja kuhakikisha kwamba uwanja wa Lupaso unajaa mashabiki, tunaujaza uwanja ule, na mpaka sasa hivi tumeanza kununua jezi kwa kasi, tunaenda kukata tiketi kwa kasi, na tunaelekea kwamba kujaza uwanja pia kwa kasi, kuhakikisha kwamba tunaelekea michuano mikubwa kama hii, wana Simba kindakindaki kuonesha undakindaki wao lazima wawepo katika uwanja, katika kusapoti timu yao.
Angalau kwa dakika moja zungumza na wana Simba kindakindaki ukiwa kama admini mkuu na ukiwa msemaji wa wana Simba kindakindaki.
Ya, mimi ni cha kuwaendelea kuwahusia ni kwamba shughuli ni ya kwetu na sisi ndio wana Simba kindakindaki. Tunahakikisha kwamba tunaenda kuujaza uwanja, tujipange vizuri, shangwe na vigelegele, nderemo kwa wingi. Tunahakikisha kwamba tunamtoa Al Ahly, tunaenda kuvunja rekodi ya kumgonga hapa na nyumbani. Ndio rekodi ambayo tunahitaji kuivunja kwa wanasimba. Kwa hiyo wanasimba kindakindaki katika hili hawana shaka na mimi sina shaka nalo.
Umeniambia mna uhakika wa kumgonga Al Ahly nyumbani pamoja na ugenini, manake kule Misri Cairo. Kitu gani labda cha zaidi ambacho kinakufanya uamini kwamba Simba Sports Club itatoka na ushindi hapa Benjamin William Mkapa, Tanzania, Dar es Salaam na nchini Misri Cairo?
Kinachotufanya wanasimba kuamini jambo hilo linawezekana ni kwamba sasa hivi tuna kikosi cha ushindani, tumekwisha kuwa wakongwe, tumekwisha kuwa wazoefu wa michuano ya kafu. Tulikuwa tunakutana nao kipindi hicho bado tunajikongoja kongoja. Sasa hivi tumesha kuwa wakubwa. Kwa hiyo tunagongana na mkubwa mwenzetu katika kipindi ambacho amekuja katika wakati mzuri. Tunahakikisha kwamba tunamtoa. Hakuna shaka hilo, hatuna shaka naye.
Tumemsikia afisa habari wa Simba Sports Club Ahmed Ali, mnapenda kumuita semaji la kafu, amedai kwamba wao ninyi wa mashabiki wa Simba, nyie watu wa Simba, lengo lenu ni kumtoa Al Ahly pale nafasi ya kwanza barani Afrika, halafu Simba Sports Club ndiyo ichukue hiyo nafasi. Unadhani inawezekana Simba Sports Club kukaa nafasi ya kwanza kumtoa Al Ahly?
Inawezekana. Inawezekana kwa kuwa kila anayehusika na Simba ameamua kujitoa, kuanzia tajiri Mo, lakini pia benchi la ufundi, wanachama na mashabiki wameamua kujitoa. Kwa hiyo mimi ninaamini kinawezekana. Hakuna kinachoshindikana juu ya jambo hili.
Kwa kuwa kwa sasa hivi tuna kikosi cha kumfunga Al Ahly nyumbani na hapa ambapo atakuja ugenini.
Kwa kumalizia tu, pengine una kitu gani cha kuzungumza na mashabiki wa Simba Sports Club?
Washabiki ni waase kwamba sasa hivi tunaelekea katika michuano mingi. Kwa hiyo tujipange kisaikolojiki, tuhakikishe kwamba tunapata matokeo na tusiingie na matokeo uwanjani. Kikubwa tuendelee kufanya dua na sala mbalimbali kuhakikisha kwamba Mwenyezi Mungu anatujalia tunapata matokeo ya kuturidhisha, matokeo ambayo tunahitaji kama wanasimba.
Nikushukuru Ali Gyumba.
Tuko pamoja ndugu yangu.
Asante.